Zaidi ya habari.
Ibana, mambo vipi mtazamaji wa nPoint, na leo tumefika hapa mawasiliano, kituo cha daladala, kuongea na wadau wa soka. Kama unavyojua bwana, jana ilikuwa ni Simba na Singida Fountain Gate. Kuna mambo fulani fulani yalitokea. Twende moja kwa moja kuzungumza nao, utapata kusikia yaliyojiri na nini wanasema.
Kwa mimi bana, mechi ya jana sio mbaya sana.
Sauti.
Mechi ya jana ilikuwa nzuri tu, ila katika kuhusu swala lile goli si tuseme refa tu naye anajisahau au refa ana mapungufu yake, ila lile goli lilikuwa ni kona, lakini ndio hivyo, naye ni binadamu pia alijisahau au alijijei katika ile harakati.
Kwa ile goli ilikuwa la haki au sio haki?
Lile goli bana, kwa mimi mshabiki wa Simba naweza kusema lilikuwa na haki tu.
Kwa hiyo unasema kwa sababu wewe ni shabiki au
Si la haki lile, lile ni la haki.
Maso.
ni la haki? Tumsikilize wewe hapa, sogea hapa kakaangu, maana naona wewe unawiwa sana kuongea. Lile goli lilikuwa la haki sio la haki?
Kimpira kutokana na refa alishaamua kuweka kati, ni maamuzi kwamba ishatokea ni goli. Kwa maamuzi ya refa ni goli.
Dadangu, mimi naona kama Singida wameonewa yani. Singida hajatendewa haki kwa sababu ile kona ilikuwa sio kona. Na kwa dalilio mpira wetu hauendelee dadangu. Tunaharibu soka letu.
Na kwa mtazamo wangu mimi, marefa huwa wanaharibu mechi, kwa sababu kwa mechi ya jana dakika ziliongezwa kwanza 8 zikapunguzwa zikawekwa 6, lakini inapofika dakika ya 6 mpira unatakiwa uishe. Lakini kwa muonekano tu wa dhahiri shahiri kwamba refa alikuwa upande wa Simba, kwa sababu dakika zimeisha, lakini kuna dakika za nyongeza hata moja unaongeza, lakini aliongeza dakika karibu 3 mpaka Simba kupata ile goli, na goli lenyewe lilikuwa ni kama la mbeleko, tunaweza kusema la kubebwa, kwa sababu hata ukiangalia kwenye marudio unakuta ule mpira nani golikipa alidakia nje, yani ni nje. Sasa sijaelewa kiutaratibu wa kisheria kwamba inakuwaje mpaka inakuwa kona, na wakati ule mpira ameudakia nje na aliyotoa ni mshabiki, ni mchezaji wa Simba.
Lakini kwa wataalamu wa kabumbu wanasema kwamba ule mpira ukiutizama vizuri, mashabiki wa Singida Fountain Gate walikuwa wanajiangusha sana kupita maelezo. Kwa hiyo na refa akaamua azibie mle mle zile dakika ajazie kwa kuongeza zile dakika nyingine,
Dakika za nyongeza hazina kujiangusha.
kwa sababu mashabiki walipoteza, wanasema walipoteza takriban dakika 16 kwa kujiangusha bila sababu zozote.
Hata ukiangalia Ulaya, dakika za kunyongeza hazina salia mtume. Dakika za nyongeza zinapoisha, wamejiangusha, wamefanyaje, dakika za nyongeza zinapoisha zimeisha, ndio maana zinawekewa dakika za nyongeza. Sasa mpira kwanza, lile goli lenyewe hata ukiangalia tu dadangu mwenyewe nadhani uliangalia, ni siri yako, lakini ukiangalia kwamba ule mpira umedakiwa wapi? Nje. Lakini iliwekwa kona na ndio imesababisha goli. Ingekuwa dakika zile zijaongezwa, nadhani hata goli wasingepata, lakini maamuzi ya refa awali ya yote ni goli.
Mimi maoni yangu kuhusiana na ile mechi ya jana ya Simba na Singida. Singida alikuwa anastahili kwenda fainali kwa sababu moja ya msingi. Kwanza mpira uliongezwa dakika 6, alafu refari amecheza dakika 8. Sawa, dakika 8 inawezekana labda kujiangusha angusha kwa wachezaji wa Singida, labda muda uliopotea alifidia. Lakini kinachoshangaza ile kona aliopewa Simba wakati mpira amepiga mchezaji wao ambao ni Saido na kipa wa Singida amedakia nje, sikujua ilitoka wapi. Hilo la kwanza. Kwa hiyo kwa maoni yangu Simba walifungwa, lakini refari aliamua kuwabeba tu ili waende fainali. Walikuwa hawastahili kwenda fainali. Kwa hiyo kwa ligi ya Tanzania ambayo ni namba 5 Afrika, kwa maamuzi ya marefari kama yale ni aibu.
Simba wamebebwa kwa aina nyingi. Simba wamekuja kubebwa dakika za mwishoni mpaka kwenye penalty, mpaka zile dakika kwanza hata kuja kuangalia refa dakika alizoongeza ni nyingi. Kuongeza sijui nasikia aliongeza dakika kama 6, kaja kaongeza tena dakika. Umeona kaongeza. Kwa hiyo unakuja kuangalia yote Simba walioko kwenye mfumo wa kupata nini? Wa kupata matokeo. Na kweli yule kocha unakuja kuangalia upande, mimi nahisi hata yeye alibeti tu.
Na yeye Alifanyaje?
Alibeti.
Kama nilivyokwisha kuambia mtazamaji hapo awali kwamba tunaenda kuzungumza na wadau wa soka, na hayo ni baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali wa soka. Na wewe usiache kutuwekea komenti yako pale chini kutuambia ni nini unachofikiria au ni nini hasa kilichokukonga moyo katika mechi ya jana Simba Sports Club dhidi ya Singida Fountain Gate. Mimi ni Rosette Swedi, hadi wakati mwingine.